Swali, karibu kwenye exclusive interview na Shiza Ramadhani Kichuya. Shiza, inakuwaje mzee wangu?
Fresh kabisa.
Kwema?
Kwema.
Hongereni, mmefanikiwa kukaa kileleni mwa ligi kuu mkiwa na alama 4. Unazungumzia mchezo dhidi ya EF.
Asante sana. Mchezo ulikuwa mzuri na mgumu pia kwa sababu kila timu zimejipanga. Ndio maana unaona hata matokeo timu iliyopata ni matokeo finyu ya ushindi mwembamba, lakini tunamshukuru Mungu kwa pointi 3.
Licha kuwa na timu yenu ina ingizo jipya la wachezaji, lakini imeonekana kucheza vizuri kwenye rhythm yenu vile vile. Siri kubwa ni nini?
Kikubwa si mwalimu tu, ukimsikiliza mwalimu, ukiwa una mwalimu kile anachokitaka, ukifuata maelekezo yake unaenda kukifanya kiwanjani.
Sawa. Anko bwana, msimu huu tumeanza mzunguko wa pili. Mpaka sasa unazungumziaje ligi?
Yake sidhani kama kuna, lakini mimi kwanza, cha kwanza kabisa nawapaga sana nafasi ya mbele timu yangu ambayo niko nayo, alafu hizi nyingine zinafuata. Kwa hiyo niliwapa wao nafasi ya kwanza, sikuangalia si Simba, sikuangalia si timu gani au timu yote kubwa, sababu tetesi zilikuwa kwenye hizo timu kubwa. Angalia hizo nafasi, niliangalia zaidi kwanza nafasi ya kwanza kwenye timu yangu, alafu nikaangalia zaidi nafasi ya kupata kucheza muda mwingi ili niendelee kufanya kile ambacho watu wengi wanajua ninacho. Sababu unaweza nikasema sawa nitaenda timu kubwa, lakini ndo unaweza ukaenda alafu mwisho wa siku miezi miwili mitatu minne tena wanakuona haufai au kwa hiyo unaanza tena kustruggle na upya, kwa sababu ukiangalia kwa miaka hii ya nyuma kwangu mimi nimestruggle sana kufanya mpaka niwe hivi ambavyo nilivyokuwa. Kwa hiyo nikisema tena nianze tena kukurupuka kurudi tena kule, alafu nikarudi tena nyuma hatua nyingine, nitaanza tena kazi nyingine na moja ili kurudi. Kwa hiyo na imani uamuzi ambao nimeuchukua nimeufanya kwangu mimi ni sahihi. Sijui kwa mwingine atauchukuliaje, lakini kwangu mimi ni sahihi kwa sababu hata hii timu pesa zipo, wanakupa kile ambacho wewe unataka. Kwa sababu kila mchezaji ana kile ambacho anachokitaka, ukipewa unabaki. Kwa hiyo kuna vitu nilihitaji nikapewa, nikaendelea kubaki kwenye hii timu. Wakati huo nikiwa na imani kwamba nitapata muda mwingi wa kucheza. Yaani nitapata muda mwingi wa kucheza. Na mchezaji ukiwa unacheza kila mtu atakuona, kila mtu atasema. Ukiwa ucheze hata kama ukiwa unajua watu wanasema ameisha, amefanya, lakini kwa sababu upate nafasi ya kucheza. Ukiwa unacheza kila mtu atajua, atakuona, atajua kwamba kuna kitu umegeni, kuna kitu umeongeza, kuna kitu unatakiwa uongeze. Maisha yanaenda hivyo.
Sema mkataba wako uliisha. Je, sasa hivi Namungo umesaini nao tena mkataba na wa miaka mingapi?
Kwa sasa hivi naweza kusema nimesajili miaka miwili.
Si kwa ubaya. Juzi TFF walitoa taarifa kwamba vilabu vimeruhusiwa kuchezesha maprofessional wote 12. Una comment gani juu yao? Kwa maana kuna watu wengine wakasema hapana, tunawanyima nafasi wazao. Una comment gani juu yao?
Nzuri, mi kwangu ni nzuri kwa sababu kwenye mpira bila kuwa na changamoto hauwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo na waliporuhusiwa kucheza hao watu 12. Kwa hiyo wewe kama unahisi ni mzawa, upo position moja na mtu ambaye unajua sio mtu hapa, wewe unatakiwa ufanye kitu ili umfanye mwalimu akuamini yule mzawa akae fanyaje, akae pembeni. Kwa sababu mimi ninachokiamini kwamba professional akisajiliwa sehemu yoyote hatakiwi kukaa nje, kwa sababu anakuwa analipwa pesa nyingi na huwa wanakuwa wanalipiwa vitu vingi. Kwa hiyo nafasi ya kwanza mwalimu, hata viongozi, professional akisajiliwa wanahitaji acheze ili waone pesa yao imeenda. Kwa hiyo sisi sasa wazawa tuna jukumu la kufanya kuonyesha kwamba mmewasajili ndio, lakini sisi tunaweza kuliko wao. Kwa hiyo uwashawishi viongozi, umshawishi mwalimu Ufanye vizuri ili uwe unapata nafasi ya kwanza kuliko yule mgeni. Mimi kwangu hiyo ni nzuri kwa sababu inatupa kitu. Mimi kwangu kwangu mimi ningekuwa ndo iko hivyo ingenipa kitu kwa upande wangu, kwa sababu ningekuwa naongeza juhudi ili nimfanye yule professional ambayo wanasema wanaruhusiwa kucheza 12 au 11 niweze kumweka nje ili watu waamini kwamba hata mimi naweza kuliko huyu professional. Ni nzuri, mimi kwangu ni nzuri, sioni kama kuna, sioni kabisa.
Neno moja kwa mashabiki wako kuelekea kwenye msimu huu.
Nilisema toka mwanzo, mimi sitaki kuwaahidi vitu vingi alafu mwisho wa siku nisiwatimizie. Mimi nitaenda kufanya kile ambacho naweza, nilichobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Hayo mengine wao ndo watazungumza. Kama nilivyo msimu kabla naanza msimu nilisema sisemi, wao watatoa nini maoni yao. Msimu umeisha, kila mtu akatoa maoni yake, bwana kuna hivi kuna vile kuna hivi, na wenyewe wameona tetesi zimekuwa nyingi tofauti na msimu ule wa kwanza ambao naingia na Mungu. Kwa hiyo msimu huu sitaki kuahidi vitu vingi. Wao ndo watakuja kutoa maoni yao. Bwana, sasa pale ambapo sisi tunakujua, sababu wengi walikuwa wanalalamika kwamba wanajua uwezo wangu lakini hawauoni. Kwa hiyo msimu huu wameuona. Kwa hiyo sitaki tena kuwataka eti niwafanye waamini kwa maneno. Wasubiri nikianza kazi wao watazungumza, bwana, kweli kile ambacho ulichokuwa tunakihitaji kwako tunakiona, ambapo mengine ataendelea.
Bwana, asante kwa time yako.
Asante.